Naitwa Fatma Huseni, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Ndugu wanachapwa, tupo mbele yenu kwa heshima na unyenyekevu wa hali ya juu kuomba kura kwa wagombea wote watatu wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu wanachapwa, Chama cha Mapinduzi kimewaletea wagombea safi, wagombea mahiri, wagombea imara, wagombea wenye uzalendo, wagombea wapenda maendeleo. Tarehe 29 nendeni mkampe kura za kishindo kakaangu Abasi. Abasi ni kijana, nguvu anayo, uwezo anao. Abasi anazijua changamoto za wanachapwa. Abasi nguvu ya ushawishi ndani ya halmashauri anayo. Anaonekana ni mcha Mungu kweli kweli. Chama cha Mapinduzi tumemleta kwenu, tunaombeni mumuamini. Ndugu wanachapwa, naomba tarehe 29 nendeni mkamchague kakaangu Silinde. Silinde amefanya kazi kubwa sana ndani ya mji wa Tunduma. Mtakumbuka miaka 5 ya nyuma kabla ya kakaangu Silinde, kuna jamaa tulikuwa nao. Wale jamaa hata vyoo vya nyumbani kwao walishindwa kujenga. Tunduma muda wote ilikuwa ni maandamano, Tunduma ilikuwa ni visasi, Tunduma ilikuwa ni mauaji. Mama zetu walishindwa kufanya biashara kwa uhuru na amani. Wazazi wetu walishindwa kwenda kwenye maeneo mbalimbali kuangalia mipira mpaka usiku wa manane, wakiwa wana hofu nyumbani wakati wa kurudi watafika salama. Ndugu zanguni, ninyi ni mashahidi. Tulikuwa tuna kituo cha afya kimoja pale Tunduma. Leo hii tuna vituo vya afya kila kata na hapa Chapwa kipo. Ndugu wananchi wenzangu, ninyi ni mashahidi. Tulikuwa tukiugua tukitoka kituo cha afya Tunduma, tulipelekwa Mbeya tutakapopata rufaa. Leo ninavyozungumza, ndani ya miaka 5 ya kakaangu Silinde amewajengea hospitali nzuri ya halmashauri na inafanya kazi. Ndugu zanguni, leo hii ninaomba kura kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukitoka hospitali ya halmashauri unakwenda hospitali ya mkoa. Ninyi ni mashahidi, ilikuwa tukitaka kutibiwa basi lazima tuende Mbeya. Leo hii hakuna haja ya kwenda Mbeya. Dr. Samia ametuletea pesa nyingi, hospitali ya mkoa imejengwa na wanasongwe tunatibiwa ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Samia? Wanachapwa, mimi nawaombeni sana. Tarehe 29 kuna watu wanahamasisha maandamano. Niwaombeni sana vijana wenzangu. Najua sisi ndio huwa tuna kielele hali na morali ya kwenda kwenye maandamano. Mimi kama dada yenu, mimi kama kiongozi wenu wa Umoja wa Vijana wa mkoa, ninawasihi nendeni mkapige kura, rudini majumbani mkatulie. Endapo utajitokeza kwenye maandamano, hili si jambo la vyombo vya dola ndugu zanguni. Suala la amani, utulivu wa nchi yetu ni jukumu la kila raia wa Tanzania. Na sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, wilaya zote na kata zote ikiwemo kata ya Chapwa, tumejiandaa kweli kweli kudhibiti maandamano, kudhibiti uharibifu, kudhibiti viashiria vyovyote vitakavyowakatisha tamaa wananchi kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura tarehe 29. Ewe baba yangu, ewe mama yangu, ewe kijana mwenzangu, ninakuomba tarehe 29 mapema nenda kakichague Chama cha Mapinduzi. Katiki kwa Daktari Samia, katiki kwa kaka Silinde, katiki kwa kakaangu Abasi. Baada ya hapo rejea nyumbani. Suala la amani ni suala la msingi kweli kweli. Leo yakitokea machafuko ndani ya mji wa Tunduma, atakayeathirika ni wewe na mimi ndugu yangu. Wale wanaohamasisha hata nchini Tanzania hawapo. Huko waliko wako nje ya nchi. Kikinuka Tunduma tutakufa sisi. Wao na familia zao watakuwa salama. Na sisi Umoja wa Vijana hatupo tayari kuruhusu hilo jambo lijitokeze. CCM oye!
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.